Siku ya jana tarehe 23 mwezi wa 9 mwaka 2021 majira ya saa 1 jioni, huko maeneo ya Utunge Kisemvule wilayani Mkuranga, tulifanikiwa kuwakamata watu wawili, mwanamke miaka 21 na mwanaume miaka 40, wakiwa na nyara za serikali zilizoniwazwa kuwa ni pembe za ndovu vipande 16 vyenye uzito wa kilogramu 25 ambapo thamani yake bado haijajulikana. Mbinu iliyotumika ni kufunga vipande hivi kwa kutumia mpira wa manati, vikafungiwa kwenye karatasi ya nylon, lakini ndani wakaweka na karatasi ya kawaida. Kiini cha tukio hili ni kujipatia kipato kisicho halali. Kwa hiyo watumia hawa walikuwa wameviandaa vyote hivi vikiwa sebuleni kwa ajili ya kuvisafirisha au kwenda kuviuza sehemu wanakojua wao. Kielezo hiki ambacho ni meno ya tembo kiko kwenye kituo cha polisi pamoja na watumia wote wawili tumewakamata kwa ajili ya mahojiano na kuendelea na upelelezi ili tuweze kuwafikisha kwenye vyombo vya sheria kwa hatua zaidi. Sambamba na tukio hilo, mnamo tarehe 16 mwezi wa 9 mwaka 2021, tulifanikiwa kukamata bangi iliyofungwa kwenye magunia 6 yenye uzito wa kilogramu 150 pamoja na puri 19. Hapa tulimkamata mwanaume mwenye umri wa miaka 49 kwenye eneo la Kimanzichana wilayani Mkuranga akiwa na mzigo huo wa bangi. Kiini hapa pia ni kutaka kupata kipato ambacho sio cha halali, kipato haramu. Kwa matukio haya mawili niliyoyataja hapa ni mafanikio ambayo yamepatikana katika mtiririko mzima ambao tumekuwa tukifanya operations za mara kwa mara katika maeneo mbalimbali ya mkoa wetu wa kipolisi wa Rufiji. Wito ninaotoa kwa wananchi na wananchi wote kuendelea kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi pale watakapokuwa wanabaini vitendo hivi ambavyo ni vya kiharamu, vya kihalifu, kabla havijatokea watupatie taarifa, waendelee kuwa na ushirikiano mzuri ili sisi tuweze kufanya kazi yetu ya kipolisi, tukamate na kufikisha mahakamani. Wale wahalifu wote walioko kwenye mkoa wetu wajue kwamba tumeshabaini mbinu zao wanazozitumia, njia zao wanazopitia, mikakati yao walioipanga kufanya uhalifu wa aina mbalimbali. Eneo la mkoa wetu ni eneo zuri la kilimo, ufugaji, viwanda vimejaa. Kwa hiyo hawa vijana wanaoanza kutafuta kipato ambacho sio cha kihalali wajikite kwenye maeneo hayo niliyoyataja ili wasije wakachukuliwa hatua za kisheria wakaenda kuacha familia zao ambazo zitabaki kwenye mateso wenyewe wakiwa wanashughulikiwa kisheria.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.